Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, Hamida Musa Hamisi, amefanya ziara katika soko la Mwanakwerekwe ili kujionea maendeleo pamoja na kutaka kufahamu changamoto zinazowakabili wafanya biashara hao. Katika ziara hiyo, wafanya biashara wa soko hilo wameiomba serikali kusimamia mwekezaji wa soko hilo ili kuhakikisha wanaimarisha ulinzi wa vyombo vya moto hasa vya magurudumu mawili katika maeneo ya maegesho kutokana na kutokea kwa matukio mengi ya kuibiwa vyombo vyao. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.
Wito wangu kwa wale ambao wamekabidhiwa dhamana kwenye soko la Mwanakwerekwe kwamba waimarishe ulinzi na hususan katika mambo ya haya vyombo hivi vya kamera, kwa sababu ni sehemu inayotusaidia kwamba linapotokea tatizo kama hili kwamba tunaweza kumuona yule mhusika. Lakini pia kuna security, ukiacha security za walinzi, lakini kuna security ambazo wanatakiwa wenye dhamana ya ulinzi kwamba atengeze kama kadi, kwamba mtu anapokwenda kuweka chombo apewe kadi moja anachukua yeye na nyingine anabakia nayo mlinzi, ili wakati anaporudi basi iwe sehemu kwamba chombo kile kina usalama zaidi. Na ikitokea mtu kwamba mlinzi ana wasiwasi kwamba mbona ambaye kaja kuniletea kadi, chombo ni sawa namba ya kadi, lakini na wasiwasi naye, basi atafute taratibu nyingine za kuweza kumpata mmiliki wa chombo kabla chombo hakijaondoka katika eneo la soko.
Sisi kama wafanyabiashara tunawaomba wadau ama wadhamini waliokabidhiwa soko hili ya kuwa waimarishe sana kwenye ulinzi, kwa sababu kipindi linaanza zoezi hilo la wizi, sisi huku ndani tulikuwa tuna hofu kubwa ya kuja na vyombo vyetu na kuviweka ndani, na tunatoa angalizo ama tunatoa tahadhari ichukuliwe ya kuweza kutafuta mbinu mbadala ya kutuweka sisi nafsi zetu ama roho zetu kutulia, tukawa tunaendelea na zoezi letu la biashara pasi na kuwa na taharuki. Na tunawashauri ikiwezekana watutengenezee hata vitambulisho ama kadi maalumu, mtu anapoingia na chombo chake humu kupatiwa, na anapotoka anaiwacha kadi hiyo na kuendelea na safari zake. Inaweza ikatupunguzia kuwa na taharuki ya vyombo vyetu.
Kundi hili tuliopo hapa sio sote wateja, sio sote wauzaji. Kuna wengine wamekuja maalum kwa ajili ya kufanya nini? Wizi. Tuendelee kusema kwamba tunaendelea kumonita kupitia kamera zetu kubaini wote wanaokuja ndani ya soko kwa vitendo visivyo sawa kwenye biashara hizi, lakini pia kwenye vyombo vinavyokuja kupaki kwa ajili ya wafanyabiashara na wanunuzi wanaoingia sokoni. Na hili ni kwa masoko yetu yote. Sasa leo tumetaka kufanya mfano, ndio maana huyu mumuone kwamba jamani, tuko makini na swala la wizi ndani ya masoko. Kama kulikuwa na watu wanadhani tunabahatisha, tunajaribu, hilo halipo. Lakini pia tutaweka utaratibu mwingine wa uingizaji wa vyombo na utokaji. Tutaweka kadi maalum watakazopewa walioingia na vyombo, na tutaziweka kwenye vyombo vyao kuona kwamba sasa hivi hakuna mtu atakayeingia tu kaja na lifunguo lake anataka kuondoka na chombo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba jamani, vyombo vyetu vilivyowekwa ndani ya masoko haya vinafanya kazi na tutaendelea kuchukua hatua kama ambavyo tunaendelea. Tuliyemkamata tunamwita mtuhumiwa. Vyombo vya sheria vipo, yuko mikononi mwa polisi, kwa maana ya kwamba hatua zitachukuliwa. Na waomba walio ripoti malalamiko ya wizi wataungana na wenzetu kutoa maelekezo vizuri, na huyu atatusaidia. Lakini indhari ni kwamba tusijaribu kwenye swala la wizi ndani ya masoko.
Nimepokea malalamiko ya wafanyabiashara ambao hawapungui wanne juu ya kadhia ambayo imewakuta hapa sokoni Mwanakwerekwe ya kuibiwa vyombo vyao vya usafiri kwenye maeneo yetu ya parking. Ila tunashukuru tunaendelea kulifanyia kazi, na jana kwa bahati nzuri sana, na hii yote ni kudra zake Mwenyezi Mungu ametujalia, tumemkamata Mhusika ambaye tunamshakia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanakuja hapa kufanya wizi wa sokoni. Amekuja na ufunguo ambao alijaribu karibu vyombo vitatu vinne kutaka kuiba tena, lakini jana tumemtia mikononi. Kushirikiana na walinzi wa sokoni, management ya soko.
Tunasisitiza kwa vijana wenzetu waachane na hilo jambo, kwa sababu kwa upande wetu sisi sokoni tuko vizuri sasa hivi kwa ulinzi, na tutazidi kupokea zaidi kuimarisha ulinzi ili wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa salama na amani kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo.